Ali Hassani, ni mkazi wa Mkuti. Hapa nilipo nyumbani kwangu, nimejenga nyumba yangu hii toka mwaka 1999, lakini nilipata huduma ya umeme mwaka huo 99. Sasa hapa nyumbani pangu pana shida hii nguzo ambaye imeingiza umeme nyumbani kwangu, na tatizo hili ni la muda, hivi sasa nafikia miaka 5. Kadri nilivyotoa taarifa TANESCO na wanakuja hapo kuangalia, lakini hakuna huduma ambayo wanaitoa kuhusu ubadilishaji wa hii nguzo. Kama waandishi wa habari mnavyoiona kwamba hii nguzo imeshaoza, na kitu cha hatari zaidi, kuna wakati panatoa cheche pale nguzo nyaya zilivyoshukia ndani, lakini wanatoa taarifa TANESCO naweza kuja baada ya siku 2, na wakija wanachezea chezea pale pale kwenye waya pale, basi wanatoka watasema nguzo bado tutakuja kubadilisha kesho, lakini hatimaye hawafiki. Mpaka leo nipata fursa ya kuzungumza pale alivyotuita mkuu wa wilaya, na nikatoa kero kubwa ambayo inatusababisha sisi wananchi tuweze kuichukia serikali yetu. Tunaona kama serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haiko tayari kusaidia wananchi wake kwa sababu tu ya baadhi ya viongozi hawako makini na kusaidia wananchi. Hii ni sehemu hatarishi ambapo ipo hii nguzo, kwamba saa yote na muda wote naweza kulala wakati wenyewe hatupo na kuna watoto. Kwa hiyo maafa yanaweza kutokea wakati wote na muda wote. Sasa hawa wanakuja kuona na hali iliyopo hapa, lakini mabadiliko hataki kuyafanya. Kwa hiyo ndio kilio kikubwa sisi wananchi, au mimi Bwana Kasim ambaye ni mjenzi wa nyumba hii, na hii imekuja nguzo nyumbani pangu, ili serikali kupitia mkuu wa wilaya aone namna gani anaweza kunisaidia kutokana na hii kero yangu. Ndio kitu kikubwa, na ninashukuru leo waandishi wa habari mmenitembelea hapa baada ya kutoa malalamiko pale kwenye kikao, kuja kujionea hali halisi ilivyo, na nafikiri mmeona na mnaona hali iliyopo, na mtatusaidia vile vile kufikisha kilio chetu au kilio cha kwangu mimi kutokana na hali ya umeme ilivyo hapa nyumbani kwangu, kwamba ilikuwa sizungumzi porojo, nilikuwa nazungumza vitu vya msingi ambavyo vipo, lakini TANESCO Masasi nashindwa kutusaidia wananchi ili kuturekebishia, kwa sababu umeme leo ni maisha yetu na sio anasa. Lakini kama kero zingine ambazo nitoa pale kwenye mabanda, nafikiri mmefika, mmeona namna gani umeme ulivyo pale. Lakini hata hivyo nilisema kwamba kuna ofisi yangu kule sokoni, umeme pale umeisha, kila ukinunua umeme hauingii, lakini ukipiga simu kuambia kule wanakupa namba, ukiingiza namba zingii, wala hawaji kutatua zile kero ambazo zipo. Sasa kama biashara TANESCO ipo kibiashara zaidi, kwa nini wasichukue hatua pale tunapowapelekea matatizo yetu? Pale na miezi miwili sijapata umeme tangu umekatika sasa hivi. Nimenunua umeme wa shilingi 5,000, lakini hata hivyo umeme hauingii pale. Sasa miezi miwili nakosa huduma ya umeme kwa sababu zipi wakati umeme upo? Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka wananchi wake wasipate shida kuhusu masuala ya umeme au huduma zote za wananchi. Kwa hiyo ni tatizo kwenye ofisi yetu ya wilaya ya Masasi pale TANESCO, ukipeleka tatizo au kuhudumia vile inavyotakiwa kama mtu ahudumiwe kawaida. Kama hapo ninavyoona hapo uwanjani pangu kuna watoto wanacheza sana muda mwingi, kwa sababu hapo hapo nani center watoto wanapenda kucheza sana. Kwa hiyo ni hatari kwa hata kwa watoto wetu. Kuna siku utakuja kupokea misiba hapo isiyokuwa na sababu, kwa sababu tu ya uzembe wa watu wachache.